Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, kumekucha salama mpenzi mtazamaji, siku njema tena hii hapa tunakutana wote. Karibu sana mpenzi mtazamaji, ni kusogezea magazeti yetu haya hapa ambayo yamejitokeza leo hii hapa siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2020. Karibu sana mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee wakati lakini kabla sijaanza chochote kile mpenzi mtazamaji, tukumbushane corona bado ipo na tuendelee kujikinga. Tunapoendelea kujikinga, kuchukua tahadhari, basi ndo inakuwa ni vyema zaidi, tunaweza kumkimbiza huyu mdudu na tunaendelea kuishi salama kabisa. Yaani hapa dawa zaidi ya corona ni kuchukua tahadhari, kujikinga, kufuata masharti ambayo tumepewa na wauguzi wetu nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi moja kwa moja mimi nisikupotezee wakati, nianze kukuletea magazeti yetu haya hapa ambayo yamejitokeza siku hii hapa ya Alhamisi. Alhamisi leo tunaanza hii hapa na Mwana Sport, magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, anakuambia Senzo Kagere Chama mambo yao anakuambia ni bado, anakuambia siri kujifua bichi ni hii hapa. Pia anakuambia kikao cha 14 cha saa 14 Simba ni bam bam. Pia anakuambia hapa kocha atoa ahadi nzito, makocha walia hali tete mifukoni mwa Mwamnyeto rasmi Yanga, mpango umemalizwa hivi. Morrison ajifua kishua huko Bongo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwana Sport wanakuambia utata mtupu, ishu ya EPL kurejea, vikwazo kibao yani. Umeona? Basi tuachane na gazeti hili hapa la michezo la Mwana Sport katika ukurasa wake wa mbele na nyuma. Twende moja kwa moja katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Wenyewe wanakuambia mapambano dhidi ya corona, wanakuambia hali ya Dar es Salaam ni shwari kabisa. Huyu ni Paul Makonda anasema kwamba mwitikio wa watu kuchukua tahadhari umesaidia kudhibiti maambukizi. Awataka wananchi kupuuza mabaya wanaotoa takwimu za uongo ili kujenga hofu kwenye jamii. Anakuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam muendelee kufanya mazoezi ili kujilinda na magonjwa mengine kama vile kisukari yanayotokana na kutokufanya mazoezi. Huyo ni Paul Makonda anakwambia Zambia haijafunga mpaka wake Tanzania pamoja. Huyo ni Waziri Kabudi anakwambia ujenzi ofisi za NEC Dodoma za mvutia Majaliwa. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Kampira winga hatari afariki dunia kuzikwa leo, alivyosimulia jinsi Adolf alivyomvunja mguu mshika kibendera. Pia anakuambia Bawaziri asema ametuachia pengo wakazi wa Tanga. Pia hapa anakuambia wanamuziki wa Kiafrika waombwa kushiriki mkutano wa ASS. Tena katika gazeti la Mwananchi hili hapa wenyewe wanatuambia Ndugai awawekea kigingi wabunge 15 wa Chadema, aagiza wasirudi bungeni bila kuthibitisha hawana corona. Yuko Mbowe na mhadhimu hapo wa upinzani Esther Bulaya. Pia anakuambia vizuizi mipakani vyateka bajeti ya mambo ya nje. Anakuambia MTLF maisha wakati na baada ya janga la corona. Bima maalum kuanzishwa kuokoa sekta ya utalii nchini. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Mwamnyeto Yanga Sport Club usajili dakika za mwisho, ugenini tishio ligi kuu daraja la kwanza. Tuna katika gazeti la Mtanzania wanakuambia Spika Ndugai azuia wabunge 15 Chadema ni baada ya kugoma kurejea bungeni na kurejesha fedha za posho, sasa watakiwa kutoingia bila kupima corona. Profesa Kabudi aeleza nafasi ya Tanzania kimataifa, asema yafanikiwa kufungua balozi nchi 8, aomba bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 199.75 kwa bunge. Adaiwa kumuua mkewe kwa kumkaba. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Kanda amezishika pabaya Simba na Mazembe. Hapa nakwambia Lusinde ajiwinda ligi ya India.
Tuende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia spika agonga msumari wa mwisho wa bunge wa Chadema wa Toro. Pia nakwambia Marekani yazidi kuongoza vifo vya corona. Kabudi awanyamazisha wafitini wa Tanzania nje wajivunia mambo 20. NIMR yajipanga kuwasilisha dawa yake ya corona huko WHO. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Queen Darleen kutoa kazi zake, Kaseke ajiweka sokoni, anakuambia Simba haina papara. Wanakuambia TOT wamlilia mtunzi wa CCM mbele kwa mbele. Gazeti la Nipashe hili hapo anakuambia DC awaonya CWT akikosoa walimu kupewa mabati 20. Mbowe na wabunge 14 wakalia kuti kavu, wamo MD Msigwa na Sugu. Spika Ndugai atangaza uamuzi mgumu. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari kwamba watatu mbaroni kumuua baba yao mzazi. Serikali yatoa ufafanuzi nchi jirani kufunga mipaka. Katika michezo hapa ukurasa wa nyuma anakuambia kocha Namungo aivuruga Yanga. Wanakuambia Simba afunga hesabu 2019 2020 yasubiri kipenga cha ligi kuu bara kirejee ili wakamilishe kazi yao ya tamba kuachia vita. Gazeti la Uhuru hili hapa wanakuambia posho za waponza kina Mbowe pamoja na Sugu. Anakuambia serikali yatangaza neema kwa wafugaji. Profesa Kabudi aanika mafanikio kimataifa. Ukurasa wa nyuma anakuambia hatima ligi kuu bara ni kesho. Hapa anakuambia Mkenya aijipigia debe huko Simba. Gazeti la Jiji wanakuambia Makonda ukinunua sukari rejareja Dairy City. Mchungaji Lusekelo awalipua Chadema na Fatuma Karume, asema wabunge wao madiwani wasitegemee ushindi, asisitiza ni wasaliti waliokimbia vita ya COVID-19. Askofu Nzigilwa kuongoza jimbo la Mpanda. Wanne mbaroni mauaji ya baba yao mzazi. Hapa anakuambia Mbowe wenzake wapigwa stop bungeni. Katika ukurasa nyuma anakuambia shoga Simba fresh tu sawa sawa. Anakuambia mapro bara pressure juu. Wanasema pia hapa Yanga yataka ligi ichezwe jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wenyewe wanakuambia Nzigilwa au askofu mpya Mpanda, Kinondoni wafunga fremu 100 Tegeta Nyuki. Pia nakwambia Makula bado aisaka Olympic Tokyo. Mdude asomewa kesi ya kuhujumu uchumi. Mtoto ambaye amepona corona baada ya siku 57 amesema kuna wakati alikata tamaa ya kupona, aeleza alivyoambukizwa, atoa ushauri mzito. Pia anakuambia hapo wabunge wa karantini Chadema wapigwa zengwe jipya, serikali ya mjibu Membe. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Gabo Zigamba awatahadharisha wa Tanzania, Makula bado aisaka Olympic huko Tokyo Japani. Kaseke sistahili kukaa benchi Yanga. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, haya hapo ndo magazeti pendwa ambayo niko nimekuandalia siku hii njema kabisa, siku ya Alhamisi tarehe ni 14 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2020. Kama tu leo ndo unaingia katika channel yako hii hapa, basi katika screen yako hapo katika chini hapo upande wa kulia hapo hiyo sehemu nyekundu hiyo, mpenzi mtazamaji, hebu bonyeza hicho kitufe chekundu, na kama kimekaa kwako kwa lugha ya Kiswahili utaona kimeandikwa fuatilia, lakini kama kimekaa kwa Kiingereza utaona kimeandikwa subscribe. Mpenzi mtazamaji, bonyeza hicho hapo kitufe na unakuwa umeshajiunga na hii hapa channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapo. Utatoa uwia radhi siku ya leo tumechelewa kutokana na hitilafu ya umeme, mpenzi mtazamaji, tukawa hatuna jinsi lakini kikubwa tumejitahidi kukuletea magazeti yote haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tusiache kunawa vema muda kila dakika na Piga sanitizer kama una uwezo wa kujifukiza, jifukize, uweze kupambana na ugonjwa huu hapa mbaya kabisa, na ugonjwa hatari, ibilisi mbaya huyu hapa wa corona, mpenzi mtazamaji. Na kwa wale wakazi wa jijini Dar es Salaam, basi unaambiwa msio mna hofu, endeleeni kuchapa kazi na endeleeni kujikinga vizuri tu. Hakikisha unavaa barakoa, hakikisha unanawa, hakikisha unatoka katika misongamano ya hapa na pale. Jiji la Dar es Salaam kama Paul Makonda hapa, kama unavyomuona hapa katika ukurasa wako wa mbele, anakuambia hali ya Dar es Salaam ni shwari. Amesema mwitikio wa watu kuchukua tahadhari umesaidia kudhibiti maambukizo. Awataka wananchi kupuuza mabaya ambayo yanatoa takwimu za uongo, lakini jiji la Dar es Salaam liko fresh kabisa. Nikutakia siku njema.